Kwa majina ninaitwa Augustino Mwaimu Hiza, mimi ni katibu mwenezi wa CHADEMA jimbo la Babati, pia ni mwenyekiti wa BAZECHA wilaya Babati. Kwanza nimeshtushwa na tukio lililotokea kule Mbeya kule Njombe kule kuhusu Mheshimiwa Sigrada Mligo kusema kwamba ameshambuliwa. Ninaomba jeshi la polisi lifuatilie kwa makini na wawe na uweledi katika ufuatiliaji wao, wasiende kwa ajili ya kudefense. Hapana. Kwa sababu gani? Mligo alikuwa yuko ndani, wakati anaanza vurugu zake akatolewa nje. Baadaye mimi nimemsikia katibu katika clip ndani ya kikao, sawa?
Ndani yani wapi chumba?
Nimemsikia katibu jana wa Njombe akisema kwamba hajui, hakufanyiwa vurugu ndani, alitolewa kwa ajili ya majibishano na viongozi. Unajua pia tukiwa kwenye nidhamu lazima tuwe na nidhamu, Nidhamu inatakiwa. Kuhoji ni sawa, lakini ukihoji bila nidhamu unakuwa ni kero katika kikao. Akatolewa nje. Baada ya kutolewa nje, ikabidi ipelekwe ujumbe kwamba Sigrada ametulia. Mheshimiwa John HECHE, makamu mwenyekiti wa taifa bara, akasema kama ametulia mrudisheni aje tuendelee, lakini hakurudi ndani. Sasa mimi nataka nimuulize Sigrada, alipigiwa ndani ya kikao? Na kama alipigiwa ndani ya kikao, alikosa hata mtu wa kuweza kumuonea huruma na kumtolea ushahidi kwamba kapigwa ndani ya kikao? Mimi ninaamini pasipo shaka yoyote CCM inahusika na hilo tukio. Sijawahi kuona kiongozi amepatikana na majeraha after watu wa CCM akaenda kumwangalia hospitali. Na hiyo ni lazima niongelee, na naiongelea bayana. Tuliondokewa na kiongozi wetu mwaka jana, Mheshimiwa Ali Kibao. Mwenyekiti wa CCM akasema mnafuatilia Mheshimiwa Ali Kibao, kwani wengine walikuwa hawajapotea? Mbona kuna maalbino wamepotea? Mbona kuna nini kumefanyika? Mbona hamkuweza kuleta hoja zenu? Mwenyekiti wa taifa huyo wa Chama cha Mapinduzi. Sasa nimeshangaa. Kwa hiyo wamehuzunika na huyu kwamba kapigwa, wanauhakika kwamba kapigwa. Wamekwenda mfuata mpaka hospitalini kwenda kumwangalia na kumpa pole. Wanakwenda kumpa pole kama nani? Huo ni unafiki. Ni unafiki ambao hatukubali. Ni kwamba hilo tukio wamelitengeneza watu wa CCM ili kumchafua John HECHE. Na sisi hatuko tayari kwa kiongozi wetu kuchafuliwa hata siku moja. Kama yule ni mwanachama ni wa kwetu sisi, tutawajibishana kwenye vikao. Kama kuna tukio limetokea hadharani, tutajibishana kwenye vikao. Hii ya kusema kwamba wao wanahoji kwa nini kufanyike hivi, wao ni wakina nani? Ninaomba waeleza wananchi wa Tanzania watakaona clip hii wajue kwamba CCM ana mchezo mchafu. Kwa hiyo viongozi nao wawe makini, kwa sababu kuna watu inawezekana wanatumika ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA kuvuruga. No reform, no election. Kama mtu alipigwa usiku, wao walipataje taarifa wakaenda kumwangalia hospitali? Inawezekana wao ndio walimpeleka hospitali. Anapinga nini? Kwanza tunataka kujua alikuwa anapinga nini. Yule ni kiongozi wake wa chama, anapinga nini?
Kulikuwa na mtazamo, kuna hoja aliitoa ndo maana.
Ile hoja tunataka kujua ni hoja gani, mbona haisemi? Yeye aiseme kwamba ni hoja gani aliyoitoa, na sisi tuijadili tuone kwamba alikuwa na haki ya kuitoa, hakuna haki ya kuitoa. Unajua unapotumika Unapotumika huna habari ya hoja. Mtu anazungumza, tunakwenda Babati, waseme hapana hakuna Babati. Twende Karatu.
Lakini majeraha yameonekana amepigwa kweli.
Unajuaje kama alipigwa kwenye pombe? Mimi na mashaka kwamba alikuwa kalewa. Nina mashaka kwamba alikuwa amelewa, ameingia kwenye kikao akiwa kalewa.
Kwa sababu ukiwa na akili timamu huwezi kufanya kuleta chokochoko ndani ya kikao. Alikuwa kalewa na akatumika vizuri. Sasa kama uko nje alikokwenda, maana yule katibu kasema alikuta anakwenda kwa kiongozi wa vijana taifa, mwenyekiti wa vijana taifa alikuwa amekaa kwenye eneo fulani, akakuta anakwenda kule, na basi kiongozi wa vijana taifa pia angesema kwamba mtu kapigwa. Yeye kama hamjui aliyempiga, anasema mlinzi walinzi wako wengi, mlinzi wa HECHE, walinzi wako wengi, atamke ni nani? Walinzi ni hao, na majeraha yameonekana. Kwa hiyo ni walinzi wote walimpiga. Kwa hiyo aliacha kikao ndani, wakaenda wakamshambulia nje. Walinzi wanalinda ndani, wanalinda nje,
Wanaenda kote.
wanalinda pote. Na pia jeshi la polisi lilifika pale, waliambiwa na nani kwamba kuna vurugu.
Kwa hiyo mnahisi anatumika.
Anatumika ndio, na tumekwisha mgundua kwamba anatumika.
Na hii sasa ya CCM kuja kumpa pole, naye CCM kama ya ubinadamu,
Usisema binadamu wapi? Mbona mimi nalazoga haji kuniangalia sei?
yaani inatokana na mazingira.
Mazingira yapi? Yapi yanayohusu? Kile kilikuwa kikao cha CCM, kikao cha ndani.
Kwa hiyo sio ubinadamu hata kuja kumtembelea
Ubinadamu upi? Upi?
si mnazikana CCM CHADEMA.
Kuzikana ni wakati wa kuzikana, tunakwenda kuzika ndio. Lakini kwenye kipigo, halafu wanakuwa wanashahadia. Kapigwa, walikuwepo. Waache ujinga. Wasiofanya Watanzania ni makondoo. Wasiofanya Watanzania kwamba ni misukule. Hapana. Tunaelewa na tunafahamu kwamba kinachotengenezwa tunakijua. Na ndio maana hatuna hofu wala hatuna mashaka. Ngoma nzito hii, gari limekushawashwa mzee. Tunatembea. No reform, no election. Ha? Vita sio vita ya kampeni. Wao wafanye vita, sisi hatuna vita na hao. Wao kama wanafanya mbinu za kuwatumia viongozi wa CCM wa CHADEMA kuja kuchafua vikao, tutakabiliana nao.
Lakini kuna wapo ambao viongozi wengine wamerudisha kadi, wamejiunga na Chama cha Mapinduzi,
Kurudisha kadi ni hali ya mtu. Kurudisha kadi ni hali ya mtu. 50, hiyo Mbeya ni watu 50 tu. Watu 50. Hiyo Mbeya ni watu 50. Si mchezo wa kitoto ule. Wao wanatutetesha, wanaturudisha kadi wakati wamewatengeneza. Kwani mimi sisi hatujui? Tunajua wamewatengeneza.
lakini wengine ni viongozi
Hizo kadi walizozirudisha ni kadi za elektroniki ama kadi za kawaida?
ni za kawaida zinatambulika na.
Elektroniki zinatambulika, watuonyeshe hizo kadi zilizorudishwa. Wasituletee mchezo wa kitoto hapa. Mwanachadema atoe pesa yake, anunue kadi, akurudishie wewe. Wewe ni nani? Umempa nini? Sio mjinga kiasi hicho. Sisi tunasema tunakwenda na no reform, no election. Pasipo mabadiliko ya katiba, sisi hatuendi, tunahamasisha watu wasiende kwenye uchaguzi. Tutahamasisha kwa nguvu zote na tutahakikisha kwamba watu hawatakwenda kwenye uchaguzi. Hakuna vurugu. Kwani mtu akikaa nyumbani kwako utakwenda kuvuta na greda? Tukihamasisha kama nyumbani kwao watakwenda kuvuta na magreda? Watafuata na mapolisi majumbani kwao? Haiwezekani. Tunakwenda kuzungumza nao, watatuelewa tu, na wameshaanza kutuelewa. Ndugu mwandishi wa habari, nikueleze kabisa kwamba wamekwisha anza kutuelewa kwamba ni nini tunachokigombania. Sisi hatugombanii tonge kwenye sahani, hapana. Tunachogombania ni maisha ya Watanzania. Maisha ya Tanzania ni magumu. Maisha ya Tanzania ni magumu sana. Ni magumu. Halafu unaleta kauli za ajabu ajabu kutaka kufitinisha watu. Hapana. Leo nimemsikia Wasira. Tena yule bwana ni saizi yangu kabisa. Stephen Wasira, japokuwa ni mwenyekiti, makamu mwenyekiti wa taifa, yule ni saizi yangu. Anasema anamshangaa Zitto Kabwe kwenda kujiunga na No Reform. Unamshangaa Zitto Kabwe, Zitto Kabwe una mkataba naye? Wewe CCM una mkataba na Zitto Kabwe?
Una mkataba na vyama visivyokuwa na ofisi. Wewe hawana ofisi, hawana wanachama, ndio maana mnaongeza watu katika upigaji wa kura. Stephen Wasira, umekosa sera, unaifuatilia CHADEMA. CHADEMA ni chama chako. Sisi tuna haki ya kukusema wewe kwa sababu wewe ndio unaongoza dola, lakini wewe huna haki ya kutusema kabisa kwa sababu hatujashika dola. Mmechanganyikiwa CCM, na ninakwambia mtazidi kuchanganyikiwa. Mikutano michache tu mmechanganyikiwa, mtazidi kuchanganyikiwa. No reform, no election. Pasipo mabadiliko katika sekta hizi mbili, katiba na tume huru, uchaguzi tunakwenda kuuzuia kwa nguvu zote. Hatutakuwa na mapanga, hatutakuwa na risasi, bali ni kuzungumza na wananchi kama tunavyofanya, wasijitokeze kwenye uchaguzi. Ni mgomo utakaofanyika.